Binti wa Kahaba sehemu ya 9. Ilipoishia, aliganda akimwangalia mtu yule kisha akarudi nyuma kidogo na kumuuliza, "Nani wewe na unafanya nini mlangoni kwangu saa hizi?" Aliuliza Vivian kwa woga. Endelea he. Kwani Vivian umetoka wapi saa hizi? Mtu yule alimuuliza swali hilo. Vivian akamwambia, kwa rafiki yangu. Kwani we ni nani? Nisahau. Mimi Robitina, mama mdogo wako, nimekuja tokea saa 9 alasiri. Yaani nimekuacha huru basi umejiachia mpaka unarudi nyumbani usiku kweli Vivian? Oh, hapana mama mdogo, ni leo tu, unajua he. Sitaki maelezo mengi, fungua mlango niingie ndani, hii baridi iliyonipiga inatosha. Aliongea kwa ukali Robitina ambaye pia ni mama mdogo wake na Vivian pia ni yeye, ndio ukoo ulimpa jukumu la kumlea Vivian baada ya mama yake kufariki, lakini hakufanya hivyo, badala yake aliondoka na kumwacha Vivian bila mtu yoyote wa kumwangalia. Ni muda umepita na siku hiyo ndio alikuja kumsalimia mtoto yule. Vivian alifungua mlango wakaingia ndani kisha akawasha taa wakaanza kupiga stori. Mama mdogo, tokea siku ile ya 40 ya mama hujaja kuniangalia kwa nini wakati wewe ndio mama yangu kwa sasa? Nisamehe mwanangu, kuna mambo nilikuwa naweka vizuri, hata hivyo kesho kutwa tunaondoka wote, hivyo kesho tumkabidhi mwenye nyumba chumba chake. Vivian kusikia kuwa anaondoka katika mtaa ule alishtuka na hakufurahi hata kidogo, kwa sababu lengo lake la kulipiza kisasi kwa Richi lilikuwa halijatimia. Ali laani sana kitendo cha yeye kuondoka, lakini aliapa ipo siku atarudi kumtafuta Richi na lazima atamuua tu hata ipite miaka mingapi. Huyu mbwa hatapona, lazima nitamtafuta tu. Siwezi kusahau sura ya mwanaharamu yule, amenifanya nisiwe na huruma na wanaume. Aliwaza hayo Vivian baada ya kukubali ombi la mama yake mdogo la kuondoka naye kwenda nyumbani kwake ambapo ni mji mwingine kabisa. Siku iliyofuata aliamka mapema akajiandaa kwa kupanga vitu vyake vizuri kwenye begi. Baada ya hapo akaanza kuwatembelea marafiki zake wa muhimu kwa ajili ya kuwaaga. Wengi walisononeka sana kwani walishazoeana na sasa wanatengana. Pia Vivian alikuwa na huzuni sana, lakini ndio hivyo, hakuwa na namna. Baada ya kuwatembelea marafiki zake wote wa muhimu, mwisho alienda kwa kina Harry. Alifika akamkuta Harry sebuleni anajisomea siku hiyo ya Jumamosi ambapo hakwenda shule. Walisalimiana. Baada ya stori mbili tatu, Vivian alimweleza kuwa sasa yeye anahamia mjini kuishi na mama yake mdogo. Harry alishindwa kujizuia na aliangua kilio cha ajabu pale ndani. Vivian akapata kazi ya kumbembeleza. Wakati wanabembelezana, baba Harry aliingia pale ndani baada ya kusikia mwanaye analia na kuuliza, "Hey, kuna nini we Vivian, kwa nini mnapigana?" Hatupigani, huyu Harry mimi nimemwambia kesho naondoka kwenda kuishi na mama mdogo mjini, sasa ndio analia. Baba Harry kusikia maneno yale kutoka kwa Vivian hakuamini, akamuuliza mara mbili mbili, "Unaondoka kweli Vivian? Una ondoka? Hapana Vivi, baki walau wiki mbili." Baba Harry aliongea kwa huruma huku amemshika Vivian bega na machozi yanaanza kumtoka. Kitendo kile kilimshangaza sana Harry mpaka akaacha kulia, akawa anamshangaa baba yake anavyombeleza Vivian asiondoke. Alishindwa kabisa kumwelewa baba yake. Akamuuliza, "Baba, mbona na wewe unalia? Mimi Vivian ni rafiki yangu, ndiyo maana roho inaniuma. Na wewe baba, kwa nini unalia sasa?" Baba Harry aliposikia maneno yale, alishtuka sana kwani muda wote anambembeleza Vivian alishasahau kuwa mwanawe naye alikuwepo pale, akajikaza na kumjibu, "Pumbavu, saa wakubwa wanaongea nyamaza, au unadhani mimi ni mtoto mwenzio tena? Ondoka hapa mtoto, huna adabu, pumbavu." Harry alizidi kumshangaa baba yake hasa baada ya kusema wakubwa wanaongea, akajiuliza, ina maana Vivian ni mkubwa kuliko mimi, mbona baba simuelewi? Harry alijiuliza, na wakati bado anashangaa shangaa, baba yake alirudi mpaka mlangoni akanyanyua moja ya malapa yaliyokuwa pale kisha akaanza kumpiga nayo Harry kwenye makalio na miguuni mpaka Harry alipoamua kutimua mbio na kutoka nje. Baada ya Harry kuondoka, alibaki na Vivian kisha akaendelea kubembeleza asiondoke kwani atalimisi penzi analompaga. Alimpanga sana lakini Vivian akamwambia, "Unajua mimi mwenyewe sitaki kuondoka lakini mama ndio ananilazimisha. Lakini usijali, nitakuwa nakuja mara moja moja kukupa utamu. Basi mpenzi wangu Vivian, leo nipe ya mwisho basi."
Aliropoka Baba Harry. Vivian akamjibu, hapana, si jana umenifanya na leo tena unataka tijana hatukumaliza, si yule mbwa alikuja. Ha, ngoja mama Harry akusikie unamwita mbwa, achana naye bana mpenzi, nitamis sana hii. Hata mimi pia, kwani leo una hamu sana? Tena sana, yani zaidi ya sana. Poa, funga basi mlango tufanye haraka maana sina muda mrefu wa kukaa hapa. Baba Harry kusikia vile aliamka kama mshale akafunga mlango, akamrudia Vivian pale sofani ambaye alikuwa anavua chupi yake. Baba Harry naye akaanza kuvua suruali yake ambapo baada ya kuvua macho ya Vivian yalitua kwenye mua wa baba yule ambayo ilikuwa imeshasimama tayari. Vivian alitemea mkono wake akapaka mate kwenye nanili wake kisha akashika mashine ya Baba Harry akanyonya kidogo. Baada ya hapo akageuka nyuma akapiga magoti sofani. Baba Harry akaja kwa nyuma. Vivian mwenyewe akashika mashine ya baba yule na kuilengesha kwake ambapo ilianza kuingia taratibu. Vivi ingawa alikuwa anahisi maumivu fulani kutokana na kutoandaliwa vyema, alikuwa anatoa miguno ya mahaba kuwa anahisi raha, lengo likiwa kumfanya Baba Harry amalize haraka, na kuna muda alitoa mguno kama ya mtu anayekula mua. Baba Harry alianza taratibu na baada ya muda spidi iliongezeka, huku Vivian amefumba macho anajing'ata ng'ata lips zake huku anatoa miguno ya raha, na baada ya dakika 3 Baba Harry alimaliza gemu. Vivian, asante sana, nimefuraha sasa tumeagana ingawa sio sana. Wewe hata nikupe kila siku utataka tena na tena. Vivian alimjibu wakati huo anavaa nguo zake, na baada ya hapo alimkumbatia akamwachia busu la nguvu kisha Vivian akaondoka kwao. Safari iliwadia, Vivian alihamia kwa mama mdogo wake ambaye alikuwa anaishi yeye na mumewe aliyeitwa Daudi, huku wakibahatika kuwa na mtoto mmoja wa kike aliyeitwa Faraja. Vivian aliendelea na masomo ya sekondari, hivyo yeye na Faraja walisoma shule moja. Vivian alikuwa analala chumba kimoja, ila ndani ya chumba iko kulikuwa na vitanda viwili, kimoja cha Vivian na kimoja cha Faraja. Siku moja Vivian aliwahi kurudi shule kutokana alikuwa anajisikia vibaya. Aliingia moja kwa moja chumbani kwako kutokana na joto, alivua nguo zote na kubaki na chupi tu, kisha akajitupa kitandani kwake. Daudi ambaye ni baba mdogo wa Vivian alikuwa yupo nyumbani siku hiyo, akuenda kazini. Alishangaa kuona mlango upo wazi wa kina Vivian pasi na kujua kuwa Vivian karudi. Baba mdogo yule aliingia chumbani kwa kina Vivian bila kujua kuwa ndani Vivian yupo na amelala kihasara. Alivyoingia ndani alishangaa sana, maana macho yake yalikutana na chupi ya Vivian huku kitumbua kuonekana kimetuna. Bila kujiuliza mara mbili, uchu wa kufanya mapenzi ulimjaa, hivyo akimfata Vivian kitandani na kuanza kumnyonya kwa bibi. Kwa bahati mbaya tendo lile liliungana na ndoto aliyekuwa anaota Vivian kuwa anafanya mapenzi na Baba Harry, hivyo alichelewa kushtuka, kitu kilichompa uhuru baba mdogo yule kuvua chupi ya Vivian. Alipomvua aliendelea na mchezo wa kusugua mahali pale ambapo kulikuwa kumeloa kwa ishara ya kuwa yupo tayari kumpokea nyoka wa baba mdogo. Baba mdogo alivyoona hivyo alimuingiza nyoka wake pangoni, jambo ambalo lilimfanya Vivian kutoka kwenye ndoto na kukuta mtalimbo upo ndani yake, jambo ambalo lilisababisha Vivian kutaka kupiga kelele, ila alikuwa kashachelewa, maana baba mdogo alimziba mdomo na kuendelea na kazi yake huku akishinda bao moja zito kama mtu aliyekaa jela miaka 30. Vivian aliishiwa nguvu, maana kama kuingilia alikuwa tayari na kuliwa kashaliwa, hivyo alimlaani baba huyo na kuangua kilio, kisha akamwambia, kwa nini umenifanyia hivi? Mimi si kama mwanao. Vivian alitia huruma sana na aliinuka tayari kuelekea bafuni.